Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 18. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia aya ya 18. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa maana anayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Na hili ndiyo neno la Mungu.
Tasikiliza wimbo kutoka.